Game kwa industry ni ngumu buda, najikaza kifreestyle kayangilunya, lakini waka kuna tunachovuna na bidii kwa sahi kwa namone wakubwa. Cheki ankali. Mke wangu, mke wangu, hemu njoo mara moja. Jambo zuri nataka nikwambie mke wangu.
Niambie mume wangu, unasemaje?
Njoo basi, songea karibu. Kwa mazuri hataki pupa.
Mume wangu, niambie umenitia nini?
Niambie. Ah, na jambo zuri mke wangu nataka nikwambie.
Ehe, niambie mume wangu. Niambie. Nakusikia. Unajua mume wangu mimi nakupenda. Lakini sasa wanizengua na hizi miziki, mimi sipendi.
Ah, usijali mke wangu. Ah, ni mambo kabisa tofauti nayo. Sawa, mambo mazuri. Basi tafuta pahali ukae.
Haina shida.
Kweli. Kaa mke wangu nikueleze.
Haya, niambie mume wangu.
Ah, unajua kwanza mimi nakupenda sana mke wangu.
Nalijua hilo mume wangu.
Haya. Alafu chenye nimekuitia mke wangu, nilikuwa na ujumbe mzuri nitakwambia.
Niambie, niambie mume wangu.
Nimepata sponsor.
Wow.
Yaani kwa ufupi nimepata promoter.
Ah. Lakini mume wangu, mimi nina swali.
Niambie. Swali gani?
Huyo promoter si wale matapeli?
Hapana, huyo sitapeli mke wangu. Naamini ni mtu mzuri.
Kwa hivyo unamwamini kabisa?
Namwamini, yeah. Hata tuliongea naye jana usiku lakini sikukwambia maana nilikuwa nimechoka sana mke wangu.
Lakini mume wangu, si unajua kuna wengine wanatumia vipaji vyako alafu mwishowe wanakutupilia mbali, unabaki hivyo hivyo.
Ah, hata sijui yani moyo wangu umetokea kumwamini huyo sponsor kabisa.
Sawa, mimi mume wangu, chochote utakachoamua mimi nakuunga mkono.
Sawa, maana tuliongea jana usiku huyo akanambia Jumapili ndio nafaa kuonana naye. Sasa ningependa mke wangu kama naenda kumuona nikuchukue na wewe ukajionee. Kweli tena.
Itakuwa vizuri sana, nitafurahi. Sawa mume wangu, acha niangalie nitapika nini ili tupate kula usiku.
Sawa mke wangu.
Haina shida.
Nakuaminia.
Hata mimi.
Ehe, shosti ningoja hapo, akimbizana nini?
Shosti jamani, ni siri, ni siri mimi.
Ah, ah, sitakusikia. Hata umelivaa mama, hata una huruma.
Jamani.
Ah, dada nikulipa mama pesa yangu.
Mume wangu hana kazi ndo maana.
Sitakujua.
Ni siri shogangu, leo ni mimi, kesho ni wewe.
Ah, dada sitakusikia. Pesa yangu ndo nahitaji, nataka pesa yangu. Dera hata ulivaa mama, una huruma.
Shogangu, basi nipe muda.
Haya shosti, shosti nisikilize. Tena nisikilize kwa makini vizuri. Nakupa siku ngapi? Siku mbili hizi, nikirudi hapa tena najaingia humo ndani nabeba kila kitu naenda zangu. Tumeelewana?
Jamani. Shosti, shosti, nihurumie basi.
Ah, shosti mambo.
Poa, niambie.
Poa, haya za wapi?
Ah, naenda hapa mbele kwa mdeni wangu.
Mdeni tena? Naweza kupeleka?
Atende. Sasa alichukua dera langu nataki kunilipa.
Oh, uko na biashara ya madhera bwana.
Eh, ilianza juzi tu.
Nani?
Ehe, mama, pesa yangu.
Hizo ndo salamu jamani.
Salamu za nini? Wajua kilichonileta hapa?
Shilingi ngapi vile?
400. Kwani ulikuwa unachukua dera na hujui ni pesa ngapi?
Chenji yangu.
Chenji gani? Umekaa na dera langu sana, sasa chenji sikupi.
Nitajambia nini mume wangu?
Shauri yako hiyo, si hatujui, hiyo hatujui, hiyo hatujui.
Stori za mume wako na dhera ni tofauti, sisi hatuyajui.
Pesa yangu.
Koma siku nyingine.
Ilo kuchukua madhera kulipa ha.
Nitajambia nini mume wangu?
Ah, baby, baby wa mabebi wangu huyu. Niambie baby.
Niambie. Poa.
Ah, nimekuletea zawadi.
Asante.
Kama unavyoiona hiyo hiyo hapo, nimechukua nikisema tumaliza kukula nitaburudika kabisa, unajua tena. Mbona uko sawa? Tama ya nini? Mbona uko sawa?
Mume wangu, mume wangu.
Mhm.
Unaona ile pesa ulioniachia pale asubuhi ukaniambia hiyo pesa ni ya kulipe dera alafu nibakishe nyingine ya
Kabisa, si nimekuachia maagizo?
wenye dera wamekuja wakachukua yote.
Mhm. Ah, walikuwa nakudai.
Wakaniambia wamenipiga na faini.
Eh, sawa basi mke wangu unadaiwa, ndio kaamua utoe pesa ya matumizi ya nyumbani uwapatie.
Mume wangu ningefanya nini? Ningefanya nini? Imagine wamekuja wawili, ningefanya nini?
Sasa tutakula, kuna chakula sasa.
Ni sawa mume wangu, lakini nisamehe, mimi najua nimekukosea. Nisamehe mume wangu.
Umenikosea sana. Pesa yenyewe nimepata kwa shida, mke wangu, hujui.
Najua mume wangu, lakini si nimekuomba radhi. Nisamehe mume wangu.
Sawa, nimekusamehe.
Nina wazo.
Wazo gani?
Tuchukue ile papayo tule tu, tukate tule kama sapa.
Kalete kisu, kalete kisu tuje tulile na maji. Kalete kisu. Ati deni. Deni ndio utoe pesa za matumizi ya nyumbani. Mtu anadaiwa deni na afungwi, anazungushwa tu, mzungushe tu mtu. Deni tu, deni tu, deni tu. Eh? Au kisu. Shaleta. Haya, sawa. Leo utaenjoy leo. Utaenjoy.
Mume wangu, lakini nimekukwaza.
Hata usijali mke wangu. Nimekusamehe. On mambo tu ya kawaida mke wangu.
Ah, na siyo kwamba nakula nikitakacho, nimetoka vyakula kula nikipatacho, vile vyakula nikavikula kwa macho na wakiniita najifanyaga hamnazo cheki ninakuchora kilewa ni pesa yako shughuli twende mazima na bibi ni juu yako. Mtoto wangu ni kama mtoto wangu na bibi yangu atabaki kuwa wangu, nikasaka michongo na kufuata ishu zangu, kumbe wako nami kuzijua ishu zangu, wakachanganya sumu sumu toka jatandu mina bibi na babu na sipati habari zao mimi kuna tabu Mola niepushe mbali na haya maajabu, kila nikikaa ni mawazo ya hesabu, vijana wakajiona washindi.
Kaka mambo. Kaka mambo. Kwani na kasoro gani? Yaani watu wengine naongelesha tu madharau.
Kuna mwalakini na kuna yakini, nyingi nikaweka kando nikataka vizabisi.
Hey, jamani watu wengine wana madharau. Kwani mimi na kasoro gani? Siwezi penda.